Yourself, nini ilifanyika? Kanisa hili katika kitabu cha Wakorintho wa pili, Wakorintho ni wa pili 8, soma aya yake ya kwanza mpaka 5. Tena ndugu zetu, twaarifu habari za neema za Mungu waliopewa makanisa Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliongezeka utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili na kuwahudumia watakatifu. Sikia aya 5, anasema hivi: tena walitenda hivi si kama tulivyodhani tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwa kwetu pia, na mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Walijitoa kwanza, mpenzi. Kanisa langu mpenzi, ilijitoa kwanza kwa Yesu. Ilikuwa ni Yesu aseme, wao wafuate. Walikuwa mstari wa mbele kutetea Kristo. Walikuwa wanasaidia maskini, mayatima, kila mahali. Walikuwa si watu wa Sabato, walikuwa watu pia wa kila siku wa maisha yao. Bwana asifiwe. Walikuwa tayari kila siku zote. Walikuwa si watu wa uongo, walikuwa si watu wa midomo midomo, walikuwa watu wa vitendo na neno la Mungu. Hiyo unapata katika kitabu cha Ufunuo 14 aya 4 mpaka 5. Walikuwa watu waliojitoa pesa. Uongo haikukuwa ndani yao. Walikuwa na utakatifu, walikuwa na furaha, kwa sababu wingi wao ilikuwa ni Yesu anasema. Mpenzi, hivi nikuulize mpenzi, wacha nikuulize kama ndugu yako na kama mtoto wako, ya kwamba je, wewe ukiwa katika kanisa la Mungu na mimi nikiwa katika kanisa la Mungu, je, haya yote ambayo Yesu anayasema ninayapitia? Na kama ninayapitia, ninafanya nini ili nirekebike? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe mpenzi. Mimi na wewe tunapaswa 29:18 kitabu cha Mithali. Shukuru Roho wa Mungu kwa kuleta haya hiyo. 29 kitabu cha Mithali, nasoma aya yake ya 18. Nasema namna hii. 29:18 Biblia inasema namna hii: pasipo maono watu wacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikae sheria. Bwana asifiwe. Anaheri mtu yule. Kumbe kama hakuna maonyo, kila mtu anaenda njia yake tu. Kumbe tunahitaji maonyo katika kanisa. Ndio maana Yesu akasema katika 3:19, hao watu kama unawapenda waonye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kweli unaenda mbinguni, kuna mambo lazima uachane nayo. Kuna wengine wetu Biblia tunaiona tu kwa kioo. Wanaambia watu hizi simu tuko nazo. Simu ni nzuri sana, mimi naipenda sana. Lakini ukisikia kanisa Katoliki inasema ya kwamba hii Biblia ni outdated. Unaelewa kitu inaitwa outdated? Kitu ambayo halina nini? Imepitwa na wakati. Bado wewe unatumia simu, hiyo ya simu inaweza badilishwa wakati wowote. Hiyo ya simu inaweza badilishwa wakati wote. Usiponunua hii ukakaa nayo ukatembea nayo, have a hard copy mpenzi, tembea nayo. This is, hii ndio ngao yako, ndio kinga yako, ndio msingi na ndio kweli wa neno wa nuru yako. Simsemi amina wapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio nuru peke yake, na unapaswa wewe, kama mfalme alisoma na akaacha isipite, basi mimi na wewe hatupasi kuiacha ipite katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Danieli anaandika maneno haya katika Danieli 7, soma aya yake ni ya 9 mpaka 14. Danieli anaandika maneno haya kwa kanisa ya leo. Anasema maneno ya msingi sana, lakini anaandika akilia akisema hivi: nikatazama hata viti vya enzi. Danieli ni 7, anaanzia 9 mpaka 14. Viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, Huyo ni Mungu mwenyewe. Na nywele za vichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto wakao. Moto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Biblia inasema maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti yake, maneno makubwa iliyosema ile pembe, nalitazama hata mnyama yule. Biblia inasema akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa, akateketezwa kwa moto. Na kwa habari za wale wanyama wengine walinyang'anywa mamlaka yao, walakini maisha yao yalidumishwa kwa wakati na majira. Nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu, Yesu Kristo, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia yule mzee wa siku, akamleta karibu naye. 14 Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni ya mamlaka ya milele ambayo hayapiti kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana asifiwe. Akaona vitu vimewekwa Danieli, akaona vitabu vikifunguliwa, akaona mtu mzee aliye mzee wa siku, Mungu wa ajabu, akaona mfano kama mwanadamu Yesu Kristo na vitabu lakini akaona watu wa taifa, lugha, jamaa, akaona wameketi, akasema kumbe yule mwana wa Adamu amekuja kuwaokoa wote na kuwapeleka kanisa lake katika Yerusalemu mpya. Bwana asifiwe. Hiyo Mungu alifanya wapi? Yeremia 23 aya 3. Yeremia 23 aya yake ni 3. Biblia inasema namna hii. Yeremia 23 aya yake ni 3. Biblia inasema namna hii: nami nikakusanya mabaki ya kundi langu, nami nitakusanya. Mungu anasema nitakusanya mabaki, kwa sababu wale ambao nilidhani ni wa mabaki, nimeona wameanza kuchanganyikiwa, wamekataa kurudisha kanisa langu, wamekataa kusimama katika kweli la neno. Mungu anasema hivi, nitarudisha. Nikisoma hapo nasikia ugumu kidogo. Anasema nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Bwana asifiwe. Mungu anatupatia another chance, anatupatia wakati mwingine tena mpenzi, ya kwamba kama tutakubali, yeye ako tayari kutuleta kwake ili kwamba tuwe watoto wake. Kanisa langu la awali, watu walipokuwa wanakuja Sabato, wanakuja asubuhi, wanatoka jioni, kwa sababu walijua Mungu ni nani katika maisha yao. Hapo watu wa mabati hawatasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo watu wa mabati hawatasema amina. Ilikuwa kanisa walijua Sabato inaanza jioni, jua ikitua mpaka jioni ikifanya nini? Ikitua. Walijua Sabato ni takatifu. Hawangecheza cheza na Sabato mpenzi. Leo tunacheza cheza na Sabato. Hata siku ya Sabato 58, niko katika Isaya 58 aya 13 mpaka 14. Siku ya Sabato napiga tu hadithi za siasa, hadithi ambazo hazina maana, hadithi ambazo hazisaidii katika maisha. Siku ya Sabato mpenzi, unapiga mambo ya football wa Arsenal na Chelsea na Man U. Vijana, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana. Mimi huwa mnanishangaza sana. Mtu wako United States of America, mtu wako England, hata umjui jina. Ulimwona kwa TV. Si umjue Yesu kwa TV, ukae na Yesu, uishi kwa Yesu, ukule Yesu. Bwana asifiwe. Maana Yesu uko nayo siku zote. Tusiishi kama dunia wapendwa. Dunia hii inapita na mambo yake, lakini neno la Mungu litasimama milele. Tusiangalie mambo yanafanyika na sisi tuige mpenzi. Mambo ya dunia hakuna mahali yanatupeleka, lakini Yesu anatupeleka. Mungu ameleta wiki hii ili atuishe, atutengeneza. Jana niliwauliza ni kwa nini Mungu, kwa sababu ya corona, kwa nini Mungu hakuleta topic ya makambi akasema tumaini katika vizazi vya leo? Nini? Tumaini.
Tumaini ni kwamba Mungu anawapenda na anawapenda sana, tena hamtakufa, mtaishi. Ninawasimu kuja kwa Yesu. Ile injili ya kufanya nini? Ya kubembeleza. Kwa nini Mungu hakuleta hiyo injili? Akasema hapana, watu wangu kwanza wawishwe, watengenezwe, wakikubali nitawakusanya mabaki yao, nitawaweka katika kundi moja, nami nitakuwa mchungaji wao. Niko katika kitabu cha Yohana 10 aya yake ni ya 16 mpaka 17, utaruka pia aya 27. Nitakuwa mchungaji wao, wao watakuwa wana wangu. Bwana asifiwe. Anasema 1:12 ya Yohana, kitabu ni cha Yohana 1:12, na wote walionikubali niliwafanya kuwa watoto wangu. Sijui ni nani jioni njema hii na mchana huu ameangalia maisha yake akaona kweli kuna jambo, kuna mabaki fulani ambalo hajakuwa akijitolea. Hata katika Sabato wewe ni vuguvugu tu, wiki maombi ikitolewa wewe ni vuguvugu tu. Kuna mambo inakufanya uwe vuguvugu mpenzi, lakini leo unataka Yesu aanze kufanya matengenezo na wewe ili kwamba uwe mtoto wake tena. Nikwambia, niliwaambia juzi, nawaambia tena ya kwamba kuna mambo yatatufanya tusirithi uzima wa milele. Tupende tusifanye nini? Tusipende. Tutakuwa kanisani, jina langu litakuwa katika vitabu vya kanisa, nitakuwa mshiriki wa mabati mzuri, nitakuwa ninatoa kila kitu, nitasaidia hata kwa mali zangu. Lakini mpenzi, jina langu likikosekana katika kitabu cha uzima, ni kilio na kusiaga nini? Na kusiaga meno. Biblia inasema hivi, heri nikose vyote lakini nipate uzima wa nini? Wa milele. Nitawasomea sana, ndio maana sijasoma hiyo haya. Heri nikose vyote lakini nipate uzima wa nini? Wa milele. Ikiwa Paulo alitambua hilo, basi mimi na wewe tunapaswa kurudisha kanisa la Mungu. Wewe kwanza ukijitoa katika 8:5 wa Korintho wa pili, unajitoa kwanza kwa Yesu. Unajitoa kwanza kwa Yesu. Wacha Yesu afanye mabadiliko kuanzia na wewe na mimi. Wacha Yesu aanze kufanya matengenezo mpenzi. Wacha uishe waanze kufanya katika maisha yetu. Shetani nimekwambia ameelewa katika bastola yake kuna bunduki, kuna risasi ngapi? Moja peke yake. Na ameelewa muda wake nini? Ni mchache. Na 12:17 nimekwambia Ufunuo, yeye anatafuta mtu aweze kufanya nini? Na anatafuta walio katika kanisa la nani? La Mungu mpenzi. Hana haja na nje, ana haja na mimi na wewe. Na ndio maana hawa watu mnaoita offshoot wakijitokeza, hawaendi kugandamiza mtu nje, wanagandamiza watu walio katika kanisa la Mungu hapa. Hautasikia offshoot ameenda kanisa Jumapili, hautasikia wala ameenda kuweka crusade, hautawahi sikia. Biblia ilishasema 12:17 Ufunuo, watagandamiza nani? Walio wateule watakatifu wa Mungu. Kama zama za giza hiyo ilifanyika, itafanyika mpaka leo. Wewe ukikubali kuwasikia sawa, enda nao. Lakini kama umekubali kumtii Mungu, Mungu anasema kupitia kwa mtumishi Peter 5:29 kitabu cha Matendo ya Mitume, ni heri kumtii Mungu kuliko wana. Lakini anasema 4:19, ile nisoma asubuhi, 4:19 anasema hiyo Matendo ya Mitume, chagueni basi nyinyi ni nani mtakayemtii. Kama ni Mungu wa mbinguni sawa, kama si Mungu wa mbinguni sawa, lakini muamue leo kama mtaregesha kanisa la Mungu na ukaa katika kweli ya Mungu au la. Hebu tusimame kidogo. Kanisa la Mungu ilikuwa kanisa inayokuwa inapendeza sana. Watu wa Mungu walijitoa kwa mali zao na vyote walivyo navyo. Walijitoa kwa vyote walivyokuwa nao mpenzi. Walielewa ya kwamba Yesu anawahitaji katika kila njia. Kanisa hili mpenzi haikukuwa kanisa hivi hivi. Ikifika wakati ubatizo, watu walikuwa wanapeleka katika darasa la ubatizo, wanafundishwa, wanaelewa kabla kwenda kujitoa. Na huwa nawaambia watu hivi, usiende ukabatizwa kabla hujaelewa ubatizo ni nini. Si mchezo na si mzaha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo mpenzi sio mchezo wa paka na panya, sio mchezo wa karata, ni ubatizo wa hali juu mpenzi. 19 Matendo ya Mitume, Paulo alipogundua ya kwamba Watu ambao wana kasoro na Ukristo wao. Akasema, je, mlipokea ubatizo mlipoamini? Wakasema, hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Paulo akamwambia, basi tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa dhambi zake. Unatubu dhambi zako, Yesu anakuosha. Sio Ben, sio Wafula, sio Martha Yusuf, sio mwingine, hapana. Ni muoshaji ni Yesu peke yake. Nimekwambia Martin Luther, John Wycliffe, John Calvin, John Smith, John Wesley walitetea neno la nani? Neno la Mungu. Niwaulize kama ndugu zenu, nani anasema mimi nataka kurudisha kanisa la Mungu? Kwanza nikianza na mimi mwenyewe, nataka kurejesha kanisa la Mungu, niwe mwaminifu kwake, Kristo afanye matengenezo. Nani yule ananisaidia? Asante. Njoni mbele, njoni mbele, nyote mliosha mkono. Njoo, nataka kuomba na nyinyi kwa kurejesha kanisa la Mungu. Na uwe mwaminifu kwa hiyo kanisa. Uwe mwaminifu katika kuitetea. Uwe mwaminifu katika kukaa pamoja nayo. Kristo akusaidie katika kuitetea katika kweli ya upo wake. Shetani asipate nafasi mpenzi. Shetani asipate nafasi mpenzi. Na kuombea sana kwa uamuzi uliofanya, Yesu akusaidia kutetea kweli wake. Kama utakuwa mwaminifu kwa Sabato takatifu, Mungu akusaidie, ninakuombea. Mungu akusaidie kuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka. Mungu akusaidie kuwa mwaminifu kwa chochote kile inayohudumia na Kristo Yesu. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Je, katikati yetu kuna mtu ambaye hajapokea ubatizo wa kweli? Kuna mtu ambaye hajapokea ubatizo wa kweli? Anatamani mimi ninaporudisha kanisa langu tu, sio kuombewa tu na kurudisha, lakini pia nataka ni upya tena, nizamishwe tena ndani ya maji mengi. Ninapotamatisha makambi haya, mimi niwekwe ndani ya maji, niwe mtoto wa Yesu kamili katika jina la Yesu. Kuna mwingine kama huyo? Kuna mwingine kama huyo? Nilipata wengine wiki hii. Kuna mwingine kama huyo? Asante, tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Tunakushukuru na tunakuhimidi Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya uaminifu wako Yesu Kristo. Watoto wako wamekuja kwako wakisema wanataka kurejesha kanisa lako la awali. Wanataka kuwa mwaminifu kwako Yesu Kristo. Wanataka kwamba Kristo watetee kweli ya neno lako kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 3:15 Yesu Kristo. Na tumekuja sote jinsi tulivyo, tunaomba utupokee katika jina la Yesu Kristo. Yesu, saidie kwa uaminifu, saidie Yesu tusiwe tu watumwa bali tuwe tena watumishi wa neno lako, ili kwamba unaporudi upate kundi ambalo liko tayari kila wakati kutetea jina lako katika jina la Yesu Kristo. Bariki kanisa hili Baba, uongozi wake, neema yake endelee kuonekana, utukufu wako ikaonekane, mapenzi yako yakaonekane, na Bwana ikiwezekana tuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata tunaamini. Amen. Mungu atubariki sana. Amina.